Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa hii video ambayo DVOICE ikaweza kuiposti ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Simba la Masi, ambako ni katika kupromoti wimbo ambao DVOICE ikaweza kutoa wa tisheti. Unaona bwana, wimbo ambao DVOICE ikaweza kutoa unaitwa Tisheti. Sasa hapa bwana, kwenye hii video Zuchu anamwambia Diamond Platnumz kwamba amevaa t-shirt yake, so akiachana t-shirt hana. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Pita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba TBT hii Mondi mwenye mari hakufurahia mwanamke kumwaibisha TBT, lakini so huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz hakufurahia jinsi ambavyo Zuchu alivyosema eti Diamond kavaa t-shirt yangu. Sidhani kama hicho kitu kweli kilitokea, kwa sababu kwamba hiyo kaptula ya Diamond akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba idea ilitokea huku kaka, kwa sababu kwamba hivi niulize anasema kwamba hivi niulize, uchi huwa ni kichwani tu au mwili mzima? Manake naona kuna sehemu Zuchu yupo uchi ila kapiga shungi. Okay. So huyu hapa anauliza kuhusiana na swala zima la kujistiri. So huyu hapa anasema kwamba hivi mtu kiambiwa kwamba umekaa uchi, je, ni kwamba unakuwa umebakiza kile kichwa tu, sehemu ya kichwa au na sehemu zingine za mwili? So anasema kwamba manake naona kuna sehemu Zuchu yupo uchi ila kavaa shungi. Haya bwana, kujistiri by the way ni mwili mzima. Ukiacha tumbo alafu ukafunika kichwa, manake uko uchi bado. Yakasa pia kwamba asa amefunika kichwa cha nini Zuchu? So huyu hapa wanaulizana by the way hapa watu kwamba sasa Zuchu kafunika kichwa cha nini? Hali ya kuwa sehemu zingine za mwili yuko wazi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba imeandikwa Tupac. Okay, amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo nguo kama machizi, kwa sababu kwamba Zuchu umekutana bwana, kwamba Zuchu umetukana bwana. Okay, kwa sababu kwamba aliyemuuzia mjomba wangu tiketi ya mwendokasi akamwambia ya basi haina noma, anasema kwamba tutakutana tu. Yakaja sasa kwamba Zuchu anajua sana kukabia kwa juu, kwa sababu kwamba hiyo ni mapenzi, achana nayo aisee, kaika emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba amesema akinini au masikio yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa Mnyamwezi huyo, kwa sababu kwamba hayo makalio ya Zuchu kama Mkorea. Haya bwana, kwamba eti makalio ya Zuchu ameumbika kama Mkorea. Kwa sababu huyu akaja akaweka emoji za kucheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba kuna mwandani kweli humo. Kuna mwandani kweli humo, kaweka emoji za kucheka. Pia akasema pia kwamba kaka Jini, tunakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki na mikoani tunatuma. Ila Tanzania mtu mmoja anasema kwamba unaweza ukashangaa mbinguni Tanzania ndo channel ya vichekesho. Kweli nilicheka kweli kweli hiyo comment. Akasema kwamba akasema akigombana naye wala hajatukana wabongo bwana. Manake huyu hapa amewajibu wale wote ambao walikuwa wanasema Zuchu katukana, Zuchu sijui kafanyaje, wakati ni sauti tu ilivyotoka. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba akifanyaje. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka sana kwa sababu kwamba akasema akigombana naye tisheti hana jamani, kaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba yangu alisema alinifulia kuanika nje ikaliwa na kina ng'ombe. Anasema halafu eti nampata nayo baada ya wiki, kasema alinunua yeye yake. So eti ikaliwa na kina ng'ombe.
By the way, hapa anasema kwamba alienda kudai t-shirt yake, akaambiwa kwamba t-shirt ilifuliwa ikaanikwa nje ikaliwa na ng'ombe. Huyu hapa anaendelea mbali, anaenda mbali zaidi, anasema baada ya wiki kuisha akampata amevaa t-shirt ile ile. Akasema amenunua ya kwake nyingine tofauti na ile ambayo ililiwa na ng'ombe. Kwa sababu kwamba Zuchu kalio moja kubwa lingine dogo, au hana homa. Au ana homa. Okay. So huyu hapa anasema eti kwa hiyo mtu ukiwa na homa kalio moja linakuwa kubwa jingine dogo. Oh, bongo bwana. Bongo wana akili zao. Kwa sababu kwamba hii nyimbo kaimba nani jamani? Yakasa kwamba kitisheti, kaika emoji ya kucheka. By the way, huyu aliyeuliza hii nyimbo ameimba nani? Ni wimbo wa DVOICE, ngoma inaitwa Tisheti. Tali kweli kweli. Kwa sababu kwamba he, kumbe mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akaweka emoji za moto, mwingine akacheka, mwingine akaweka emoji za moto pia. Sasa kwamba hivyo vikalio vya Zuchu alafu akaweka emoji za kucheka. By the way, ukisikia English figure ndo hiyo ambayo Zuchu ako nayo. Nawapenda sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba wanazini tu hawa, hawana lolote. Huyu akasema pia kwamba ni huruma sana jamani, hali yangu ni mbaya jamani, muje mnunue vitu used na mlete pia vitu used. Okay. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hii mbona ni ya muda. By the way video ni ya muda, sio ya sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba hapa ni ameandika kwamba Zuchu alichokizungumza hapo mbona kama kimesikika kama ni tusi. Lakini alimaanisha tukigombana, nikigombana naye, lakini watu wamesikia kama tusi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie Diamond Platnumz na muamini kwamba mwambie Diamond Platnumz na muamini DJ kwamba anayefanya na kesha bar.